Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku bwana ni kuhusiana na tabia ya Diamond Platnumz. Tumeona hivi karibuni amekuwa yuko very close na Juma Jux, lakini pia vile vile tumemwona Diamond akiwa anahamasisha sana watu kwenda kuswali ukiwa huu ni mwezi wa Ramadhani, nadhani kila mtu anafahamu. Kwa hiyo mara nyingi sana Diamond ameonekana akiwa anawahamasisha vijana wafanye amali njema, waende kuswali na vitu vingine positive vya Kiislamu, kitu ambacho Mwijaku amekuja kukidiscredit kwa namna moja au nyingine. Yani Mwijaku amekuja kumkandia Diamond, jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, lakini kwa engo ambayo Mwijaku ameitumia kumkandia Diamond bwana, na yenyewe nao pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi, kwa sababu Diamond bwana amemsema Mwijaku amemsema Diamond kwamba sasa hivi bwana kuna vitu fulani anavyovifanya ambavyo sio vizuri. Lakini hii mada ilianzia pale ambapo katika zile mechi za Samia Cup ambapo Baba Levo, sasa hivi Baba Levo alijitangaza rasmi kwamba yeye ni msemaji wa timu ya Konde Gang au vipi Konde Gang FC katika mashindano hayo ya Samia Cup, na ni kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi wakiwa wanafahamu kabisa kwamba Baba Levo yeye ni hana ukaribu sana na Harmonize. Sasa imekuwaje amekuwa ndo msemaji wa timu ya Harmonize wakati tunafahamu kwamba mtu ambaye yuko karibu na Harmonize ni Mwijaku? Kwa nini Mwijaku hakuwa msemaji wa timu ya Konde? Ambapo hapo Mwijaku akaja akajibu hilo swali akasema kwamba sababu ni kwamba Baba Levo hana pa kwenda, ameona kabisa kwamba upande wa kule WCB sasa hivi umepoza, hakuna chochote kipya, ndio maana amekuja upande huu huku wa Konde Gang na Kings Music katika hayo mashindano ya Samia Cup, kwa sababu anajua kabisa kwamba hicho ndo kitu ambacho sasa hivi kina trend. Kwa hiyo Baba Levo amesogea huku kutafuta clout kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku. Amesema hivyo, alafu akaja sasa ndo akakandia jumla akidai kwamba bosi wa Baba Levo sasa hivi hana jipya, amebaki tu kulamba lipsi na mtoto wa kiume hutakiwi kulamba lipsi hata kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo waandishi wa habari pale wakawa wanamtetea Diamond akidai kwamba Diamond labda analamba lipsi kwa sababu sasa hivi yupo kwenye mfungo wa Ramadhani, swaumu hii, midomo labda ilikuwa imekauka, lakini Mwijaku akawa ametilia mkazo kwamba haiwezekani mwanaume umefunga ukawa unashinda Snapchat, unajirekodi na kulamba lipsi, hivyo ni vitendo vya kike. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Mwijaku bwana amemkandia mno Diamond Platnumz. Maana Mwijaku amekazia sana point ya kusema kwamba ni makosa kujishabihisha na mambo ya kike. Kwa hiyo hizo issue za kulamba lipsi ni mambo ya kike, kwa huu mwezi wa Ramadhani pia ni makosa kujishabihisha na mambo ya kike. So hiyo ndio ilikuwa kauli ambayo Mwijaku amesimama nayo.
Ni makosa kujishabihisha na mambo ya kike.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna peji nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna peji wamekuja wameripoti wakaandika kwamba wameandika kwamba je, ni kweli kwamba Diamond analamba lipsi au Mwijaku ana chuki zake binafsi? Eti wadau mnakubaliana na anachokiongea Mwijaku au ni chuki binafsi? Da, ila Mwijaku bwana vituko vimezidi. Haya, peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba Mwijaku amezungumza pia kuhusiana na issue ya Baba Levo kuwa msemaji mkuu wa timu ya Konde Gang FC ya Harmonize. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameripoti the same thing, wanasema kwamba bwana, mwanamume gani kutwa unalamba lips? Ipo siku, alafu hapa chini katika caption akaandika kwamba ipo siku Diamond Platnumz atamtolea uvivu huyu Mwijaku. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So moja kwa moja bila kupoteza time nataka ni uisikie video ambayo imepelekea Mwijaku azungumze hivi.
Dakika 49 kasoro sasa hivi tumempitia ndugu yangu Bwana Juma, tuko msikitini, tukasali asiri pamoja leo. Ndio mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu. Sisi miongoni mwa vijana ambao tuna baraka, tumebarikiwa kabisa katika mwezi kama huu. Lazima tuhakikishe kama tunamshukuru Mungu, tunautumia vizuri mwezi kama alivyotuagiza kabisa. Maana miezi mingine kiukweli inakuwa migumu, tukatae tunakubali, lakini Mwenyezi Mungu anatujalia kila siku kutuongoza na kutubadilisha taratibu taratibu na kuwa vijana wema. Mtoto mwanangu Vitoni.
Yeah.
Hapa.
Bwana, nadhani Lion kamaliza kila kitu. Huu ni mwezi ambao wa kuchukua, wa kupata kabisa.
Neema, uchuma
Kwa hiyo kama kijana ni muda sahihi kabisa. So bwana, siku zinaenda, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah radhi. Naitwa Nasib Abdul. Tunaanza safari. Bismillah.
Yeah, so hii ndio video ambayo imeenda viral ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa yuko na Jux wanaenda msikitini. Lakini Mwijaku bwana ndo amekuja kudondosha hayo madongo akidai kwamba muda wote Diamond ameonekana akiwa na lamba lipsi na mwezi huu wa Ramadhani. So ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na haya maneno ya Mwijaku. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Sarafina Store anasema kwamba bwana Mwijaku siku akiamka bubu nyie atalia sana. Kwa sababu bwana mwanamke akili kalio hata Mwijaku analo. Haya, kwa mtu anasema kwamba ila kweli huyu jamaa anazingua. Kwa mtu anasema, kuna mtu hapa ameandika kwamba bora ni Waislamu wote wanasemana vibaya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana Mwijaku kanyang'anywa jimbo na mapua na ndio maana roho inamuuma. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hiyo nafasi ya kuwa msemaji wa timu ya Konde Gang FC katika mashindano ya Samia Cup ni kwamba Mwijaku labda alikuwa anaitaka, lakini sasa ndio hivyo tena, hiyo nafasi ameichukua Baba Levo, huenda Mwijaku roho ikawa inamuuma. Kwa hiyo kuna watu wamekuja kuhisi hivyo. Haya, kwa mtu anasema bwana wewe je, kutwa kuombaomba kwa Waarabu na tunawajua kabisa Waarabu tabia zao, kwenye kikao cha mwezi huu tutakujadili kama vipi tukutoe. Kuna mtu ameandika hivyo. Yaani amekuja na yeye pia kumpa dongo Mwijaku kwa sababu Mwijaku siku hizi tumemwona akiwa anaenda kufuturu katika nyumba za Waarabu. Sasa wadau wanasema kwamba wewe kila siku tunakuona unaenda kuombaomba kwenye nyumba za Waarabu na Waarabu tabia zao zinajulikana. Haya, kwa mtu hapa anaitwa Naked Shadows anasema kwamba bwana mate babu tunakula huku wengine unatutia kinyaa. Kwa mtu anasema kwamba bwana Mwijaku kwani Mburahati walikufanya nini? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana Mwijaku anasema ukweli lakini wenyewe wenyewe hebu fuatilieni. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu jamaa mate mpaka yanamtoka, anaongea mpaka mate yanamtoka. Haya, mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana dawa ya Mwijaku ni kuamka akiwa bubu, kwa sababu bwana hiki kichwa bwana kimeshindikana. Kuna mtu mwingine amecomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kutokana na maoni ambayo Mwijaku ameyatoa hususan kuhusiana na baadhi ya vitu kumhusu Diamond Platnumz, sana sana katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani. So amezungumza hayo. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba Mwijaku kweli ana point hapa ya kusema kwamba Diamond analamba lipsi na mwezi huu ni kitu ambacho sio kizuri, au unahisi tu kwamba Mwijaku ameamua kuzungumza hivyo ili mradi tu mambo mengine yaweze kwenda, watu wamzungumzie mitandaoni ya trendi, lakini hakuna chochote kibaya ambacho Diamond anachokifanya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, hususan kuhusiana na video ambazo amekuwa akiziposti huko mtandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.